Ameniokoa, ameniokoa Yesu, ameniokoa Yesu, nimeang'aa sababu ya Yesu, ameniokoa. Hakuna yeye, hakuna Mungu mwengine, hakuna Mungu mwengine, hakuna yeye, hakuna Mungu mwengine, hakuna Mungu mwengine, hakuna Bwana, hakuna Mungu mwengine, hakuna Mungu mwengine. Haleluya, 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 haleluya. Tena kumwabudu Mungu.
Katika jina lako Bwana, tunakushukuru tena Mungu mzima kwa sababu unatupatia tena Baba wakati mrefu Bwana, na unaendelea Baba kutusaidia na kutuwezesha Bwana juu ya hii programu Baba.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako tena. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umetuchunga fasi hii tangu asubuhi tulikuwa hapa Baba mpaka hii wakati tumechukua breke, tumekula chakula.
Tunapiga asante Mungu mzima kwa sababu Mungu unatuchunga Bwana, na tunaona mkono yako Bwana hapa Baba.
Mungu umetuchunga katika yote, umetubariki, umetusaidia. Na sasa tena tunaingia juu ya
Ni kuanza kazi Baba, tunaomba mkono yako Mungu Bwana.
kwenda kuanza seanse ingine Baba. Tunaomba uwe pamoja na sie, utusaidie, utuongoze kama jinsi ulisema na sie katika periode ya kwanza Baba.
Asante Baba, asante Mungu, asante kwa asante kwa Baba.
Tunaomba tena umultiplie kusema ndani, useme tena kwetu Baba, ili tuweze kuendelea kuelewa mfalme.
Jina lako Mungu.
Baba, tunakatala shetani asiendelee kuleta ma distraction, tunakatala shetani asiendelee kuleta ma confusion. Tunataka ukimya, tunataka utulivu, hatutaki shetani atuharibishie mambo hapa, hatutaki kitu yote ile ambayo inaweza toka kwa ule muovu. Baba, tunashukuru kwa sababu unaendelea kuwa pamoja nasi mfalme. Tunaomba hiyo yote ni kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Huduma ya uchungaji iko na kazi mbili za mkubwa. Kazi ya kwanza tunasema ni walimu. Mchungaji ni mwalimu, yaani anaweza lisha kondoo. Na pili, anachunga, iko responsable wa kanisa. Na katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana wanamuita ni malaika wa kanisa. Amen. Mchungaji ni malaika wa kanisa. Maana ya neno malaika ni messager, mjumbe aliyetumwa na Mungu, analeta ujumbe kutoka kwa Mungu. Mchungaji ni mtu ambaye amewekwa pale kanisani kama malaika wa kanisa, ni mtu ambaye Mungu anatumaga, analeta maneno yake kwa watu. Alama ya uchungaji ni fimbo, au fimbo ni alama ya uchungaji. Mchungaji anakuwa na fimbo, na hiyo fimbo haijua role ya kupiga tu, hapana, lakini inaonesha responsibility au majukumu yake ya kuchunga, kulinda, kuongoza, kwa sababu fimbo iko na role mingi. Wale ambao walizoea kuchunga kondoo wanakuwa na mafimbo. Ile fimbo haina tu kazi ya kupiga zile ng'ombe wala zile mbuzi, hapana. Iko na kazi pia inamsaidia kusogezea kwa mbali, aisogeze isiende pembeni. Kita ndio anatumia fimbo na anasogeza isiende pembeni. Na kama haitembei anafanya
Anaichapa, anaipiga,
Bandu kama haitembei anafanya hai. Twende twende, haitaki kwenda. Hey.
anaikogota, anaipiga.
Ndio maana Mungu alimpatia mchungaji fimbo juu afanye hivyo. Fimbo haiko tu ya kupiga kondoo, lakini pia ni kupiganisha maadui pia ambao wanakuja. Haiko tu ya kupiga kondoo, lakini kupiga pia maadui. Kama maadui anakuja, mchungaji yuko na fimbo, atapiganisha ile fimbo. Na hii fimbo ya mchungaji ni neno la Mungu, ndio lenyewe anatumia kwa kufanya hiyo kazi.
Haleluya.
Kwa hivyo msiende sema oh, pastor wetu alisema Mungu anataka kumpatia fimbo au anatuchapa. Ni neno la Mungu, hakuna ingine. Ndio saa moja mchungaji anaweza kusimama hapa kaleta maneno ikachoma watu, kaumiza watu mroho, labda alikemea dhambi wala sijui nini. Kazi ya mchungaji ni kulea au malezi, analea waamini au watoto wa kiroho. Waibrania 12:7 mpaka 12, Hébreux chapitre 12 verset 7 mpaka 12. Utaenda kusomea kunyumba. Sie tuangalie tu Timothée chapitre 2 verset 4, Deuxième Timothée chapitre 4 verset 2 mpaka 3. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Lihubiri neno, Uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Katri nasema nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Hii ni maonyo ambayo mtumishi wa Mungu Paulo anaambia Timotheo, ambaye kwa wakati fulani alikuwa mchungaji wa kanisa. Anamwambia hivi ya kwamba alihubiri neno. Kwa hivyo kazi ya mchungaji ni kuhubiri neno na kuwa tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Aseme akaripie, atomboke. Lazima mchungaji awe na wakati wa kutomboka wakati mambo hayaendeki. Akemee. Kukemea hapa ni kuonya kwa ukali. Kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Lakini mchungaji lazima ajue kutumia hizi njia zote. Ajue kufundisha, ajue kuhubiri, ajue kufundisha, ajue kuonya watu, ajue kuwa mvumilivu, ajue kufundisha kupitia mafundisho na vitu vingine. Kwa hiyo yote lazima mchungaji aweze kuwa na hizo njia za kutumia. Kazi ya huduma ya uchungaji katika malezi ya kanisa. Kazi ya kwanza ni visite au kutembelea watu. Mchungaji ana sharti ya kutembelea waamini wake nyumbani kwao au nyumba kwa nyumba. Mathayo 8:14, Mathayo 8:14. Hiyo ni malezi moja ya mchungaji. Na ya pili ni kujali shida za waumini. Ni kusema hii tuko tunaonesha, itaonesha mtu ambaye Mungu alipatia huduma ya uchungaji. Kujali shida za waamini, mchungaji atafute njia ya kusaidia wenye hitaji kupitia michango ya kanisa. Na mimi naongeza hata wakati mwingine anagusa mfuko yake na yeye. Yeah. Tuliona mfano mzuri hapa, kuna mtu ambaye alihitaji msaada, siku zinaisha, akaniambia nikaleta hapa kwa kanisa. Mchungaji alitoa akagusa mfuko yake akatoa ile pesa. Amen. Ni mfano mzuri sana. Ni mfano mzuri. Kwa hivyo mchungaji lazima atafute njia ya kusaidia wenye mahitaji kanisani kupitia michango ya kanisa. Sasa tunaleta bwana, kuna mtu yuko na mahitaji hapa, tufanye mchango tumsaidie. Msitupilie mbali. Ni kazi ambayo tumepewa kufanya vile juu tusaidie huyo mtu mwenye iko na mahitaji. Sasa tunaenda pointi ya tatu, inasema mahusiano kati ya huduma ya kichungaji na mchungaji. Ushirika kati ya huduma yenyewe ya kichungaji na mchungaji. Tulishasema ya kwamba kuna watu ambao walipewa huduma hii ya kichungaji na kupewa pia huduma ya walimu. Juu Paulo anasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili, inasema ya kwamba mchungaji lazima awe mwenye kujua kufundisha. Kwa hivyo mchungaji anaweza kuwa mchungaji na akawa pia mwalimu. Bwana asifiwe sana. Tusome kwanza pale. Pale piko maqualification za mchungaji. Inasema hivi, tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu. Askofu hapa ni mchungaji au mwangalizi wa kanisa, anatamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, awe mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibuni, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Amen.
Amen.
Hizi ndio maqualification za mtu ambaye amepewa huduma ya uchungaji.
Mahusiano kati ya mchungaji na huduma nyingine. Mchungaji ni mlezi wa huduma nyingine. Mchungaji naye anakuwa pale ni kama vile mlezi wa huduma zingine, anaweza kuangalia huduma zingine jinsi zinavyokwenda. Uhusiano kati ya mchungaji na Yesu Kristo. Mchungaji naye pia lazima aweze kuwa na ushirika wa karibu sana na Yesu ili apate ufunuo, kujua nani Mungu amechagua na kupata hekima ya malezi kwa Kristo aliye mchungaji mkubwa. Mchungaji lazima aweze kuwa rafiki wa karibu wa Yesu Kristo. Tulisema mtu anakuwa rafiki wa karibu wa Yesu Kristo kwa njia ya kusoma neno la Mungu na kuomba pia na kuishi maisha ya utakatifu. Lazima mchungaji aweze kuwa mtu mwenye kukesha juu ya umoja wa kanisa, au mtu mwenye anapiganisha sana kanisa liwe na umoja. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mchungaji hapaswi kuwa mtu mwenye ataleta madivision mu kanisa. Ndio maana mtu akiwa mchungaji hana kabila. Amen. Haiko tena wa kabila yao. Anakuwa mtu wa watu yote. Anaenda na kabila zote. Hataki kuonesha ubaguzi wala kupendelea au upendeleo. Hataki kuegamia ngambo moya wala ngambo hii. Anatakiwa kuwa mtu mwenye pale ni baba wa makabila yote kanisani. Anahudumia watu wote sawa sawa, anakamata watu wote sawa sawa, anawaona watu wote sawa sawa, na anapiganisha pia, anasaidia kupitia mafundisho watu wote nao wakuwe kitu hiki kimoja kanisani kwa njia yote ile, akiwa mfano ye mwenyewe kwanza. Hata tu kuwa mtu wa asili ya kabila yao, lakini iko na kwao naye pia iko na bandugu yake, anatakiwa kufanya mapashwa ya familia yake. Hatari iko hapa ni katika kitabu cha Yohana 10:11. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo mchungaji anapaswa kuwa tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya kondoo. Kama panakuya mtu hapa anataka kuua watu wa mkanisa, aanze kwanza kuua pastor. Amen.
Tunakapa na kuuliza tuwe washiriki tukuacha au tufanye.
Aanze kwanza kuua pastor. Aanze kwanza kuua pastor, ndio wale bashiriki nao wa kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Donc huyo ndio mtu mwenye Mungu alipatia huduma ya uchungaji. Sawa, tunakamata huduma ya uinjilisti. Huduma ya uinjilisti au mwinjilisti, evangeliste. Tuko tunazungumzia huduma, hatujazungumzia karama, ni huduma, ministere. Tulisema ya kwamba tofauti kati ya huduma na karama ni kwa sababu huduma zinadumu, ziko pale. Ni kazi ambayo Mungu amekupatia mpaka kufa yako. Na karama ni kitu ya muda, tutakwenda kuisoma vile. Mungu alitia kanisa wamoja wainjilisti kama si anasema, na hawa wote malengo yao ni kujenga mwili wa Kristo ili kazi ya huduma ifanyike. Definition au maelezo juu ya mwinjilisti. Mwinjilisti ni nani? Mwinjilisti ni mtangazaji wa habari njema. Ni journalist lakini wa habari njema. Kutangaza ni nini? Kutangaza ni kuambia watu habari yenye hawajui. Ndio maana ya kutangaza. Sasa mwinjilisti Mungu alimuweka juu atangazie watu habari yenye hawajui. Habari ikishajulikana kwa watu, ukienda kuipeleka huko tena watangazia na pasi maisha ijua. Lakini role ya evangelist Mungu alimweka juu apelekee watu habari yenye hawajui. Hiyo ni A. B, habari njema ni habari gani? Habari njema ni habari ya furaha, habari ya mzuri. Bwana, niko na habari yako ya mzuri bwana. Masikio na roho yako vitaanza kuwa aye. Niambie, niambie tu, niambie tu, niambie. Maana unasikia roho yako ina, niambie kuna habari yangu ya mzuri bwana. Niambie, unasikia roho inakuwa juu usikie tu. Na hata ikwambia, ukitaka nikuambie, hey, ukiwa kwanza kwangu, utatembea na miguu hata msino utaenda.
Bakwambie habari ya mzuri, haujua ni habari gani. Juu mtu tu alikwambia niko na habari yako ya mzuri bwana, niko na habari yako ya utatembea na miguu utaenda. Luka sura yake ya 4 mstari wa 16 mpaka 22. Neno la Mungu linasema hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akaifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimilika masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Kwa hivyo mwinjilisti ni mtu ambaye anapeleka habari njema ya furaha. Haiko habari ya huzuni bandugu, ni habari ya furaha. Haiko habari ya kuikamata hiki kinani kialtari kuibeba kichwa. Niko na habari yako ya mzuri, kisha kamata hiki kialtari kitie kichwa kipeleke. Hiyo haiko habari ya mzuri. Tafikira kwa hivi ndio niitia bwana. Unaniambia kuko na habari yangu ya mzuri, tena niambia nibebe kinani nikibebe tena kukichwa. Kimzigo. Hii habari haiko ya mzuri. Lakini habari ya mzuri ni ya kwamba hicho kimzigo kiko nayo kukichwa hicho, kwa nikusaidie nikitoe kukichwa bakie mzuri. Hiyo ndio habari ya mzuri. Sema habari njema ya mwinjilisti inatuaga mizigo, haibebesheki tena watu mizigo. Watu wanasikia, napumzika, nilikuwa na mzigo na kutoka. Hiyo ndo kazi ya mwinjilisti. Role ya mhubiri wa injili katika mwili wa Kristo. Role ya mhubiri wa injili ni kukusanya watu ambao hawaamini kupitia mahubiri ya neno la Mungu, na analeta uponyaji pale. Kuna maneno ya Kifaransa hapa ambayo inasema il rassemble les inconvertis grâce à la prédication de la parole de Dieu accompagnée de guérisons, de délivrances et de divers miracles. Miongoni mwa maishara tuko na hii ambayo tunasema hapa ya watu wa mapepo. Kwenye evanjili iko preshe, kwenye habari njema ya wokovu iko nahubiriwa, panapaswa kuwa uponyaji, watu wanapaswa kupona pale. Kupona ya aina mbili, kupona ya roho na kupona ya mwili pia. Kwa njia ya kuponya magonjwa ya roho na magonjwa ya mwili yanatoka.
Amen.
Nikisema Yesu anapoingia katika maisha ya mwanadamu anakuja na uponyaji wote total. Magonjwa yanatoka na miujiza hiyo inafanyika pale. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni alama kubwa ambayo inafanyika wakati watu wanapokea neno la kweli kabisa. Nataka kupointia hapa kitu kimoja, naona saa tu zinaisha kwa sababu tunatakiwa kumaliza saa 11:30 tunamaliza. Neno ambalo naweza sema hapa ni hii, kusudi miujiza ifanyike, kusudi hizi alama zifanyike, niko nasema hapa. Piko panaomba vitu viwili. Jambo la kwanza, pakuwe neno la injili ya kweli. Panahitajika injili ya kweli ambayo haiko ya nani? Injili ya kweli ya msalaba wa Yesu Kristo. Na jambo la pili ni wapokeaji nao waelewe hiyo injili. Wanapoelewa hiyo injili na inapoleta mabadiliko katika maisha yao, inapoingia inaleta mabadiliko yenye iko totali ya kimwili na ya kiroho. Kuna wakati unaweza kuhubiri injili, sisi tumeihubiri mzuri, lakini mwenyewe aliipokea roho inapengama, hatapata kitu. Hapata kuwa mabadiliko kwake, atabakia ule ule. Au kuna wakati unaweza kukutana watu walikuwa tayari kupokea injili kwa moyo wao wote, lakini wewe mhubiri umepeleka injili vibaya, umepeleka yenyewe haiko injili pale. Pamoja na ile bale wenyewe watapokea ile uko nasema, hawatapata uponyaji wote ule, na wa kiroho na wa kimwili. Lakini kama Mungu amesaidia, Mhubiri wa Injili umetumwa na Mungu, umesimama vizuri, unahubiri kweli, na watu ambao Mungu ameandaa pale juu ya uzima wa milele, wanapopokea neno la kweli, wanafunguliwa kiroho na kimwili na wanakuwa sawa. Bwana asifiwe sana. Lakini hatupeleki injili juu ya kuponya magonjwa, kwa sababu kuponya ni mapenzi ya Mungu. Mungu anaweza kupenda kwa ile wakati kuwaponya watu magonjwa yao ya kimwili, au akaponya tu roho zao. Magonjwa ya kimwili yakabakia pale. Piko sababu haiko sema ameshindwa kuponya, anajua juu ni ameacha kwanza ile pale, vitaonekana kule mbele kesho. Ni kusema sasa hivi ya kwamba mhubiri wa injili fasi yake haiko mkanisa. Tunajibia lile swali. Sijui nani aliuliza lile swali pale. Mtu yuko na huduma, haiko pastor wala haiko nani. Je, hawezi enda nje ya kanisa na kafanyizie kwa kazi? Tulisema kama tutajibu ni kusema huyo mtu ni evangeliste. Evangeliste kazi yake haiko mkanisa. Evangeliste kazi yake ni nje ya kanisa. Anapeleka habari njema kwa watu ambao hawajui habari njema. Watu ambao wako katika giza wanafungwa katika giza la nje huko, watu ambao katika dhambi, anawapelekea habari za kufunguliwa kwao ya kwamba Yesu anawapenda na kama wakimwamini watafunguliwa, watakuwa wana wa Mungu. Hiyo ndio message ambayo evangelist anabebaka. Hapana mkanisa, lakini ni nje. Sasa malheureusement au kwa bahati mbaya leo tuko tunahubiriwa mkanisa. Kanisa la kweli jinsi limetumika tangu zamani, kanisa la mitume, ni kusema waevangeliste walikuwa wanaenda huko nje kwa dunia, wanaenda kuhubiri, na watu wakiamini Yesu kule wanakuja kanisani wakiwa tayari wameokoka, wanakuja kubatizwa na kuanza kumtumikia Mungu. Lakini leo kwa sababu waevangelisti hawafanyi tena hizi role za kawaida, tunaanza acha tu waevangelisti wanaikaa wanangoja nao wapangiwe programu ya madhabahu, dimanche fulani evangeliste fulani atahubiri mkanisa. Haingepaswa kuwa vile, si mpango wa Mungu. Evangelist hana nafasi, kazi yake ni kwenda kutafuta waliopotea. Hana nafasi kanisani. Sasa kwa sababu panakuwa laisser aller, sasa ndipo panakutana kanisa mnakuwa na wapagani. Normalement tunaposema kanisa ni watu wale ambao waliamini Yesu Kristo. Sema mkanisa panapaswa kuwa tu watu ambao walishakiri imani yao kwa Yesu, walishaamini Yesu ni wa Kristo, wamebatizwa na wako pale kumtumikia Mungu. Sasa wako wanafundishwa neno la Mungu. Na wahubiri wengine wako wanatawanyika, wanaenda sehemu mbalimbali, mu masoko, mu mabarabara, mu basi station, wako wanahubiri habari, watu kule wanaamini, wanakuja kanisani tayari wamemwamini Yesu Kristo. Kazi ya wachungaji na huduma zingine ni kuanza kuwachunga wale watu, kuwafundisha neno la Mungu. Ni kusema hivi sasa, kazi ya mhubiri wa Injili, huduma yake ni kwenda kwenye marompwe, kwenye mabarabara, kwa masoko na nyumba kwa nyumba, nje ya kanisa kwenye piko wapagani na sio kanisani. Kitu yenyewe nataka kutia hapa wazi ni kwamba mtu anaweza kutumika kazi ya uchungaji na kawa evangeliste tena. Kuna wale ambao wanaitwa wale pasteur evangeliste, kusema anaweza kutumika kazi ya uchungaji na akawa iko na hubiri habari njema. Tuseme kwa mfano hii huduma ya evangeliste ndio huduma nzuri sana huduma zote ambayo watu hawaonaki. Ni huduma ambayo Mungu anatumika nayo moja kwa moja, Kristo anatumika nayo moja kwa moja, Roho wa Mungu anatumika nayo moja kwa moja. Ndio huduma kubwa ambayo ndani yake mko huduma zingine zote. Evangeliste anaweza kuwa evangeliste, anakuwa pasteur, anakuwa nabii, anakuwa prophète, anakuwa apotre, anakuwa docteur na vingine na vingine. Wakati anaenda kuhubiri injili, anaenda fasi kule kwenye hakuna kanisa, anaenda kuanza kazi ya mpya kule kama evangeliste. Kule atakuwa pasteur, atakuwa nabii, atakuwa mwalimu, atakuwa evangeliste, atakuwa kila kitu. Nikusema hii ni kazi yenyewe iko na makazi zote ambazo ziko mle ndani yake. Lakini role yake kabisa ni kutafuta watu ambao wamepotea. Mahusiano kati ya huduma ya uinjilisti na mwinjilisti. Mwinjilisti ni mtu mwenye kutumikia nje ya kanisa. Kwa hiyo anaombwa sana awe na maisha yenye kwenda sambamba na neno la Mungu, sababu ushuhuda wake nje usikuwe mubaya. Uhusiano kati ya mwinjilisti na huduma zingine. Mwinjilisti ni fournisseur wa watu kwa huduma nyingine. Ni kusema mwinjilisti anapoenda kwenda kuhubiri kule, watu wanaokoka, anawaleta kwa mchungaji, anawaleta kwa nabii, anawaleta kwa Mtume anawaleta kwa mwalimu ili wapate kufundishwa kanisani. Kwa hivyo yeye ndo kama centre ya kwenda kuleta watu na kuwaletea huduma zingine zote kusudi ziwe zinafanya kazi. Sisi sote tumeitwa kuhubiri habari njema, lakini kuna wale ambao wameitwa specialement Mungu kuwapatia huduma hii ya uinjilisti, na kuna wengine ambao Mungu amepatia karama za kuhubiri Injili. Lakini pamoja na yote, Wakristo wote ni wahubiri wa Injili. Ni kusema tunapotoka hapa tunakwenda huko kwenye dunia, lazima tupeleke habari njema.
Amen.
Hii haihusu wamama, wa baba wote, vijana wote, tunatakiwa kwenda kuhubiri habari njema. Ninaombaka Mungu asaidie siku moja nikutana na mama wa hapa kwetu wako na hubiri habari njema. Wamesimama wamekamata hiyo huduma juu hatuna watu wa vile. Wamama hapa kwetu wasimame, wakamate mabiblia waende kutangaza habari njema. Biblia inasema kama wanawake wanaohubiri habari njema ni jeshi kubwa. Bamama, kama mnasimama mnaenda kuhubiri habari njema, mtakuwa jeshi kubwa. Kazi ya mwinjilisti banduku haiko kwenda kuhubiri watu wa kanisa ingine. Kama unaona mtu yuko mkanisa yake, mwache. Angalia mpagani mwenyewe hajui Yesu Kristo, mwendee ule. Mwima mingine yetu piko panakuwa mavuta ni kuvute ya makanisa juu ya nini? Bainjilisti hawajui wataenda kuhubiria wapi.
Wataanzia wapi?
Hawajui wataanzia wapi. Biko na ngoja waangalie mtu wa mwii kanisa ndio wanaenda kwenda kumhubiri kule. Kesho nakutana baisha mubulula banambeba kwa kanisa yao kule. Banabeba wengine wa pili, wengine wa tatu, kisha kesho nasikia invitation kutoka kule kanisa tunataka kufanya mkutano pamoja. Mwinjilisti wa kanisa yetu alienda kwa kanisa nyingine kule. Akaenda kuleta watu ya watu mu kanisa ya watu na pia anawalisha humo kanisa. Kisha kesho hii kanisa yetu inatumia ile kanisa kwenye ule mwinjilisti wetu. Hii kanisa yetu inafanya mkutano. Inaomba ile kanisa yenyewe ule evangelist wetu kwenda kusomba watu, anabasombea, anabatoa, anabaleta hapa kwetu. Tunawaita wale watu wakuja hapa tufanye mkutano nao. Eske watakuya? Na hata watakuya si watakuwa na roho ya mzuri. Donc batu kukosa kujua kuwa na mafundisho ya kweli, kujua tatumikia Mungu wapi, iko inaleta mashida ya makanisa. Iko inaleta watu kwanza kupigana, kwanza kugombana wakati watu wangekuwa fasi moja. Jua kama tule pastor anakuwa anakutana watu 20 wote wa benye biko hapo kanisa walikuwa kanisa yake, evangelist wetu hapa alienda akawatoa kule. Hata ona mzuri. Mtumishi wa Mungu atakuwa mkutano, lakini roho yake iko nasikia mbaya. Hana furaha ya kushiriki pamoja na sisi. Omwe anaacha tu kushiriki. Juu ya nini? Nikusema yeye huyu evangelist aliona kama yeye kule hakuna Mungu. Aliona yeye yule haiko mtumishi wa Mungu. Kwa kuna kamata watu yote anabaleta na anaenda kwa nani? Tena kitu kibaya ni hiki. Omwe basi awapelekee habari njema ya kweli. Haendi kuleta ujanja ujanja na wapatia patia iko na wapotosha. Anaenda kuwapelekea sijui mkiwa kule kanisa yetu tuko na wazungu watawasaidia na wengine na wengine. Anawapotosha vile na wabeba kule. Hiyo ni mbaya zaidi yenye haijengi mwili wa Yesu Kristo. Evangeliste ni motele wa huduma zingine. Kanisa yenyewe kuna evangeliste wenyewe wamejua role yao, wamesimama mzuri, banaendaka kutafuta watu, inaianaga mapema sana. Kanisa yenyewe batu wote wana croiser mikono, batu ndio wanapunguka yemo, na kisha unakutana mnafunga milango. Ndio maana kanisa lile liko na vision ya kuendelea, linakuwaga linaforme wa evangeliste na kuomba Mungu ya kwamba alete huduma ya uinjilisti na watu wa Mungu wawe na maono kujua kama hatufanyi injili miaka ya kesho kanisa itazimika. Ushirika wa mwinjilisti na Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo anawapenda sana wainjilisti, wana kazi nzuri sana, anawaita ni wavunaji, wana ushirika wa karibu na Kristo, wanahitajika kuwa watu wenye maombi na kusoma neno la Mungu. Mwinjilisti ni pumo, ni mafafa ya kanisa, sababu anakuwa na kazi ya kuongeza idadi ya watu kanisani. Mwinjilisti ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, kusema kuwaendea wapagani wale ambao hawamjui. Tusome andiko la mwisho Mathayo 10:5 mpaka 8, tutamalizia pale kwa leo. Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie, Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo. Mmepewa bure, toweni.
Bure.
Mmepewa bure, toweni.
Bure.
Tulisema hivi, hii vitu vya kuponya magonjwa na vingine na vingine viko mikono, viko mamlaka ya Bakristo, viko na hubiri habari njema. Kila wakati kwenye habari njema iko na hubiri, Yesu anasema mwende mkikutana magonjwa muwaombee watapona. Benye mapepo watapona. Mwende muhubiri habari njema, mwambie watu ufalme wa mbinguni unakaribia. Kama mtakutana piko magonjwa mnabawekea mikono watapona, benye mapepo zitatoka, watakuwa hivyo. Sema ishara hizi za kuponya magonjwa na vingine zinafuatanaga na wale wenyewe kwanza wanaamini Yesu Kristo. Kuchochea hizi huduma na hizi karama na hivi vipaji vya uponyaji na vingine ni kuhubiri habari njema ya kweli. Na Mungu kwanza anashindikiza lile neno lake kwa ajabu na maishara nyingi zenye ziko zinafanyika. Basi watu wa Mungu, acha Mungu awabariki. Tunashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Tunajifunza hizi huduma leo na kesho tutaanzia kwa huduma ya unabii. Hapa ndo tutaanzia. Tunataka tuanzie juu akili zingaliki mzuri, tupambane na maulizo hapa. Najua kesho itakuwa ni hatari. Maulizo ya unabii.